Manake pia umeongea mambo jambo muhimu na ni muhimu katika nchi yetu ya Kenya. Mimi kama usiku wa manane, party ya ODM si ya mama ya mtu. Sasa hivi baba ameaga. Nataka kukosoa Gladys Wanga.
Correct.
Nataka kukosoa Gladys Wanga.
Wacha kumwaga.
Gladys Wanga, wewe wakati baba alikuwa amekusupport, wa kichwa yako isikimbie sana.
Ongea kitu. Wewe ndio ufanye siasa.
Usiku wa manane ndiye anakukosoa leo.
Bunge
Bimak lakini
ni mahali pa furaha.
Hebu ambia huyu anyamaze.
Gladys Wanga, Gladys Wanga, mambo ya kurikni, wacha mambo ya haraka haraka, manake wewe wakati mlikuwa na baba, tumeona leo atumeweka mambo za watu wa kwenda Mombasa madelegate.
Yeah.
Umebeba group hata wako kwa delegate, hata wana delegate, wengine hata wana ID. Tafadhali Gladys Wanga, please, hii party ya baba hautaichezea.
Hey.
Tafadhali, hii party ya ODM ni important more than you. Tafadhali, hii party ya baba usijaribu kucheza ati sahi unajaribu kubembeleza mtu ndio ukuwe deputy. Deputy pia sisi ndio tutathibitisha ili ukuwe deputy wa mtu. Sasa tunachaguliwa tukue uingie mlango wa nyuma, si wenyewe ndio tutathibitisha ndio ukuwe deputy ya mtu.
Kabisa.
Hata sijui itakuwa nani huyo, lakini sawa.
Atoshi.
In future time. In future time manake mimi kama siko mene watu wewe ni mama badala wewe ngoja wafunge nini? Wewe ni mama. Wewe ni mama manake wewe Gladys Wanga, wewe unachagua watu chini ya maji. Hatunasema hatumeenda nao Mombasa. Kama usiku manane baki hapa na mimi ni delegate tangu. Jichagueni tu. Jichagueni tu. Pia sisi siku zijazo tutajichagua kisisi. Tutajichagua sisi. Aya, nataka kwenda kwa mada direct. Huyo kuna mjamaa ule mwanasebu hajatosheka. Kuna zile enzi zilizopita alikuwa anasema pale wa samaki ni yake, ile maji ile Migingo ilikuwa ni yake. Saa hii ya Indian Ocean pia ni yake. Indian Ocean pia ni yako. Wewe Museveni, Dr. John unakwaka Dr. Mdubukini, Dr. Yoweri Kaguta Museveni. Leo naongea hii mambo ni serious. Mambo ya kucheza na nchi na binadamu sio kitu ya kuchezea. Manake watu wanaumia. Kila mtu anafaa kutravel kila sehemu. Na wewe mwenyewe ulisema ati ulichukua hiyo ngozi na bunduki ukachukua, ati mtu mwingine pia akikuja. Unajua bado tuna Mungu na ule pia, usifikire tumesahau. Manake pia wewe hauna demokrasi. Mambo ya Indian Ocean wachana nayo tafadhali. Mambo ya Indian Ocean wachana nayo Museveni, wachana nayo Museveni. Si ulitaka Migingo, ulikuwa unataka Migingo. Indian Ocean yako, kwani wewe tumbo yako ishibi? Wewe Dr. Jebel Kosibu Ogambachi Sebu Ogambachi Bakenya bataifa basi gamba kwa sababu ya juu yako basi gamba wewe Ogambachi, lakini sisi hatujagamba, hatujagamba. Hii mambo ni muhimu zaidi. Dr. Yoweri Museveni, hebu pali umekaa, hata ukilala kwa kitanda unahara kwa ndoo, fikiria mambo ya kuchezea nchi, maana in future hata majukuu wetu watakuwa wanateseka juu yako, ati juu wewe. Hata pia sisi tuko na wenyu hapa na tunapendana, lakini wewe hiyo kabila, hiyo tribalism hiyo uko nayo, Kwa roho yako, hata kama uliumbwa nao, leo nataka kuombea Mungu. Wewe mchukua hata huyu Museveni aende afuate Raila, mpiga mangumi huko. Juzi baba amepiga Kibaki mangumi huko chini. Sasa ampiga mpaka Kivuitu. Amebakisha Chebukati. Amebakisha Chebukati. Baba, piga mangumi hapo.
Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni aspirant Orera Ward 2027. Mimi ndio ule jamaa anaenda kung'ang'ana na Nuru Maloba Okanga, Mbeumo mwenyewe. Na nikiwin hiyo kiti ya Orera Ward 2032 niko kwa race. Nitakuwa presidential candidate ya 2032. Nitang'ang'ana na Gachagua. Mr. Speaker, mada number 1. Mumesema hapa vizuri ya kwamba sijui Suluhu amekidnap watu Uganda, Museveni amekidnap watu, ati Ruto pia mnaharibu jina yake hapa, ati Ruto amekidnap watu. My friend, nataka niambie watu wa hii bunge ya kwamba kama mnaongelea mambo ya kidnapping, msiweke William Samoei Ruto Odhiambo. William Samoei Ruto ni msafi kama pamba, hajawahi huwa hata mende. Mimi tangu nizaliwe sijawahi ona president mwenye anaongoza nchi vizuri kama President William Samoei Ruto Odhiambo. Wakati wa Uhuru Kenyatta tumenunua unga 205 na hiyo unga haikuwa inapatikana. Nilikuwa naenda na mtoto yangu ndiye achukue unga na mimi pia nichukue unga ndio nitoke na unga mbili, na niko na pesa.
Hapo ndio mwisho. Hapo ndio mwisho.
Acha kumejua.
Hapo iko sawa basi.
So nianze mpya.
Endelea tu, endelea. Na usijaribu kusonga basi.
Wacha nianze.
Hii chupa my friend.
Dongana ni Mombasa huo. Bed more.
Haya. Wewe hiyo laini usione kama
Unachunga na media. Bwana wa huo bwana. Wa huo anaunga rasmi.
Haya. Haya.
Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce. Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father and the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni aspirant Orera Ward MCA 2027. Tunang'ang'ana Mbeumo, Nuru Okanga. Na huyo mwingine sitting MCA anaitwa Simba. My friend, mimi nataka kuongelea mada ati yo sijui president wa Tanzania wa Uganda wana kidnap watu. Alafu nataka kuwekelea William Samoei Ruto. My friend, hatutawaruhusu. William Samoei Ruto ni msafi kama pamba na hajawahi huo hata mende. Mimi tangu nizaliwe sijawahi ona president msafi kama pamba kama Ruto. Na mimi nataka kusema hivi, Museveni ndiye ana kidnap watoto na watu. Tanzania kuna mtu mwenye amewahi shikwa. Wale watu wenye walishikwa Tanzania ni Wakenya wenye wamevuka boda, wameenda kuchokoza watu wa Tanzania. Kwa hivyo hao watu wanafaa hata kufungwa miaka 100 na kiboko tatu tatu kila siku. Hapa Kenya Ruto hajawahi shika mtu. Na mimi tangu nizaliwe sijawahi pata president anafanya kazi kama William Samoei Ruto. Congratulations. Mimi wakati wa Kibaki maisha ilikuwa juu Kenya. Na Kibaki ndiye ametuletea hii shida yote yenye tunapitia leo. Kwa sababu Kibaki ndiye alituletea hii nini? Hii new constitution ya 2010. Huyu ndiye alileta shida yote. Kitambo wakati wa Kibaki, wakati wa Moi, pesa ilikuwa inatoka kwa national government. Hata kama county ilikuwa inataka kujenga, hata kama ni choo, pesa ilikuwa inatoka juu. Kibaki amejua ashazeeka, anataka kuacha Kenya, ameleta new constitution.
Sasa tuko na governors 47 wanafaa kulipwa. Kwa kila county tuko na nini? MCAs. Tena wako na assembly yao. Wanafaa kulipwa nini allowances. Tuko na wabunge karibu 400 na wanafaa kulipwa. Kitambo Kibaki alikuwa analipa tu watu wangapi? Watu 8 peke yake. Kwa sababu kitambo tulikuwa na provinces. Kibaki alikuwa analipa tu mamayors peke yake Kenya mzima. Sasa yeye ndiye ametuletea Ibada. Na William Samoei Ruto amenyorosha. Uhuru Kenyatta kaingia kuongozi. Uhuru Kenyatta kuingia for the first time nimeona gari inaenda kwa petrol station, inajaza tank na inajaza mafuta kwa kibuyu, inaweka ndani ya gari, kwa sababu inaweza isha anytime. Tukiuliza tunaambiwa ati oh, vita inapiganwa Ukraine. Hiyo inatuhusu nini na Kenya? For the first time nimenunua unga 205. Na hiyo unga pia unaambiwa ubuy tu only one. Ilikuwa inanibidi niende na mpango wa kando ndio nitoke na unga mbili. Ruto ameingia. Ruto amerudi mashinani. Ile fertilizer yenye Uhuru Kenyatta alikuwa anatuuzia 6,000, sasa ni 1800. Ile mbegu yenye tulikuwa tunanunua 2,000, sasa ni 250. Mahindi iko nyumbani. Wenye wanapiga kelele Kenya, sasa watu wameshiba. Nyumbani watu wanacheza na ugali. Watoto wanatupa ugali. Mahali kuna njaa ni Nairobi. Na Nairobi inafaa watu wakuwe na njaa. Kwa sababu hawa wanafanya nini? Hawa. Sasa wamesimama wananisikiza. Ati hao sasa wako Nairobi. Hata sasa hata nikiwaambia endeni, ona waendi. Hawa pia wanafaa kulia uchumi ni mbaya. Wajameni, watu wenye hawana kazi hawa. Hao watu wanafaa kufa njaa. Kwa sababu gani? Hakuna Mkenya anafaa kupiga kelele ati uchumi ni mbaya. Ukisikia uchumi ni mbaya, rudi nyumbani ulime mahindi. Ukuwe na mahindi gunia 10, useme niko na mahindi na hakuna government wa kununua. Hiyo tutakuunderstand. Lakini unalia uchumi ni mbaya na uko kwa gunia hapa. Kutoka asubuhi mpaka saa hii, hata peremende moja ya one bob hujanunua. Hakuna ushuru yenye Ruto anapata kwako. Ruto anafanya kazi bwana. Ruto anafanya kazi. Wanasema ati Ruto ana abduct watu. My friend, mi abduction ya Ruto na support 100%. Uhuru Kenyatta alikuwa na abduct watoto, unapata Rifayala. Ruto ana abduct, unapata kijana amepatikana Western.
Wacheni pombe mkuja kuongea.
Kijana anapatikana Western anasema oh, mimi niliabductiwa, nikawachwa hapa Luanda, nikasikia disco matanga, nikaingia, nikadance dance, nikawin msichana akanipeleka kwao, akanipea longi. Hiyo ni abduction. Bwana Ruto ni msafi kama paka, hajawahi huwa hata mende. Na ndio kwa maana tumesema Ruto aende mpaka ainue mkono juu, aseme kazi imenitosha, na awachie Chelin Ruto. Sisi kama Wajaluo raundi hatutaki deputy president.
Sema wewe kama Mjaluo.
Mimi kama Mjaluo na bibi yangu na mpango yangu ya kando, sisi tumezoea William Samoei Ruto, na sisi hatutaki deputy president.
Yes. Yes.
Deputy president tushagundua anaimpichiwa, hiyo tumewachia watu wa koti kubwa. Kwa hivyo sisi saa hii tuna celebrate 20 years ya ODM Mombasa. William Samoei Ruto anaenda huko, hao ndio waanzilishi wa ODM. Kwa hivyo William Samoei Ruto, mimi leo nimeota Raila Amolo Odinga. Raila ameniambia amelala vizuri, na ameniambia Ruto akuwe mwokozi wa maisha yangu, na ameniambia mtu tuchungane naye sana. Kuna mtu wa koti kubwa anamfuatafuata usiku na mbio. Tuchunguze huo Mbuta Lukanzu, huyo Pepe Kale, Boze Boziana, Awilo Longomba, Luambo Makiadi, wewe wachana Raila wetu. Raila ukifika mbinguni upate Kibaki huko juu na kivitu, piga slap ya chief. Hao ndio watu wametudhulumu hapa Kenya. Sisi tunaongea na uchungu, na mimi nataka kusema Raila amekufa na hajakufa.
Prime Minister summarize.
Spirit ya Raila bado iko Kenya. Watu walisema ati yo Raila amekufa, ametuacha yatima. My friend, mimi si yatima. Kama Ruto wako, mimi ni yatima ya nani? Wewe ndio yatima. Mimi si yatima. Na mimi nataka kusema ile kura ya president yenye itaniunganisha na hao watu wa koti kubwa, Mimi sasa hata Mluya sema anataka president, heri nipigie Mluya niwache Ruto. Lakini kama si Mluya, si Jaluo, my friend, wacha nikufe na Ruto wangu nishamzoea. Mimi sikupigia Ruto. Kwa hivyo dakika moja. Nataka nimalizie nikisema Wakikuyu mnasemanga mnapigianga president na nyinyi ndio mnatoa. Round hii tena endeni mpigie mwenye mnataka. Tena to grab. Nimesikia mnasema mnataka Matiang'i. Endeni mpigie Matiang'i. Tena to grab. Matiang'i sasa ni jirani yangu tu. Napiga tu step moja nishaingia kwake. Tena to grab. Mjue kuni watu wanajua kupiga kura na emotion. Unawakasirisha. Ikifika 2027 tutawatusi mwende tutakuwa tunawatusi hapa mnaenda hapa. Tunawatusi hapa mnaenda hapa. Tutawatusi mpaka mstukie tu mmepigia Oburu Odinga. Mtakuwa mmeingia ndani kabisa. Unajua Kikuyu ni kama burukenge. Ukimchapa hivi anakimbia, akifika pale amesahau anarudi. Ni kama wako. Tutusi hao watu wapigie Oburu Odinga. Asante.
Jamani, manga personal.
Wapi ule jamaa?